Moja ya mashabiki wa soka ambao wana wakati mgumu ni mashabiki wa Singida.
Singida.
Singida muda ambao walikuwa wameshaanza kuweka love na Singida United ikapotea. Ili wanaanza kujipapatua, akaja Singida Big Stars.
Yeah.
Yani love sasa ikatoka kwa Singida United inavyoenda kwa Singida Big Stars, ile sema wanavyotaka sasa kuingia ile ndani ikapotea nayo.
Oho.
Hawajakaa sawa, wakaanza kuitengeneza love kuelekea kwenye Singida 14 Gate. Kwamba hili ndio chama letu.
Nakumbuka.
Hawajakaa sawa, ikapotea.
Oho.
Wakaja wanetu EF wajukuu Mbogo Maji. Muda ambao sawa na Singida wanasema tushapata chama la ligi kuu ambayo ndo EF wajukuu Mbogo Maji, na EF wanawashukuru kwa namna ambavyo wanasapoti ile, bado hajachanganya changanya vizuri, nao wakapotea.
Oho.
Kwa mioyo ya wana Singida inachezewa sana.
Ndio.
Yaani mioyo ya wana Singida ni sawa sawa na upo kwenye long distance relationship, alafu kwenye mtu hapatikani kwenye simu. Hawajakaa sawa kwenye ile EF. Jana imekuwa ni Singida Black Stars.
Singida Black Stars. Hii imetoka wapi tena?
Hii maana yake ndio EF wamebadili jina.
Kwa hiyo EF hawapo sasa hivi.
Sasa hizi EF haipo. Kwa hiyo jana imewekwa official kwamba klabu ile ya EF wajukuu Mbogo Maji imebadili jina kutoka EF hadi Singida Black Stars Sports Club. Ambayo sasa utata unapokuja kwenye kuanzishwa inaonekana 2016.
2016?
Kwenye ile nani yao inaonyesha 2016. Kwa hiyo kifupi sasa nakupatia kodi ya kitaalamu. Glasi ile ile, mvinyo ule ule, utofauti ni aina ya glasi, namna tu ambavyo umekaa.
Mvinyo ule ule, glasi ni tofauti.
Kwa sababu viongozi ambao walikuwepo enzi za Singida United ndio wapo kwenye Singida Black Stars.
Sasa wale ambao walikuwa ni viongozi wa EF watakuwa wako wapi?
Tunachosubiri kuona labda kama jamaa watakuja na plani. Unajua mpaka wamefanya hivi labda wana plani. Kuna wana washazoea ngoja tukaangalie mpira hapo Mbarali, Island Estate, tunarudi zako na kipeto cha mchele.
Ndio.
Sasa mambo yanakuwaje?
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.